Unapozungumza habari ya mtu masikini kumsaidia mtu mnyonge, unatakiwa uweke dawa za kutosha katika hospitali zetu. Mzee, mama mjamzito pamoja na mtoto chini ya umri wa miaka 5 atakapokwenda kutibiwa bure akute dawa za kutosha ili aweze kutibiwa bure. Unapozungumza habari ya kumsaidia mtu mnyonge, inatakiwa uzungumze, useme umemsaidia namna gani juu ya soko la mazao yake, kama ni kahawa, kama ni mahindi, apate pesa nyingi aweze kuhudumia watoto wake, ahudumie familia yake, ajenge uchumi wake. Lakini pia unapozungumza habari ya kumsaidia mtu masikini, inabidi useme ni namna gani umemsaidia miundombinu mbalimbali, maji pamoja na umeme, ili aweze kuendesha shughuli zake. Leo hii miaka 5 iliyopita kwa maana ya siasa, leo nimerudi tena kwa maana ya kisiasa. Kikoro, Sukita hii pamoja na maeneo mengine bado ni ile ile, mambo ni yale yale, vitu vile vile tulivyovizungumza 2015, isipokuwa kitu kipya nilichokiona kimeongezeka ni kimoja: mashamba ya kahawa sasa yamekufa. Kwa maana hiyo uzalishaji wa kahawa unadorora, ndio jambo jipya. Lakini kwa 2015 tulikuta mashamba walao yana hali ya ukijani, tulikuta mashamba yaliyosheheni matunda, watu walikuwa wakiendelea kuvuna. Leo mashamba yanaendelea kufa, kwa hiyo uzalishaji unashuka. Hilo ndio jambo jipya ambalo nimelikuta leo Kikoro. Kwa hiyo tunapoiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi inadanganya watu kwamba inasaidia watu masikini, hatuna maana ya kwamba ilitakiwa ilete pesa Kikoro, ilete pesa jimbo la Mbinga mjini. Ilitakiwa isaidie watu kwa mambo hayo ambayo nimesema, ilete maji, mama asibebe maji ndoo kichwani kwa umbali mrefu, itengeneze barabara ili mkulima aweze kupita kirahisi, anapopata adha ya ugonjwa aende katika hospitali akatibiwe kirahisi, iwe masika na kiangazi. Lakini pia tunapozungumza habari ya kusaidia watu masikini, nimesema kunatakiwa kuwe na dawa za kutosha. Leo hii serikali ya Chama cha Mapinduzi inanunua ndege, inajenga barabara huko Dodoma, wanajenga railway. Nikizungumza habari ya SGR, tunaelewana? Standard Gauge Railway, tunaijua? Ni treni au njia ya kupita treni ya mwendo kasi. Sisi huku inapita, ndege zitakuja kutua huku, tutapanda. Kama tuzioni ndege zenyewe zikipita tu walau angani. Uwanja pale mjini uliokuwepo wameshajenga nyumba tayari, watu wanaishi pale, hamna uwanja tena. Lazima wagombea wa vyama vingine watakuja hapa. Pale Mbinga mjini kuna maneno mepesi mepesi, hata leo nimesikia watu wakizungumza sehemu, wanasema safari hii tuna mtihani mkubwa. Sasa huyo anayegombea ubunge CHADEMA anatokea hapa hapa, analala hapa hapa, lakini pia anayegombea ubunge CCM anatokea hapa hapa, ni mzawa, analala hapa hapa. Sasa itakuwaje? Tunafanya nini? Nikawaambia, lakini pia nawaambieni nyinyi, mahitaji yetu sisi sio mtu anayeamka na kulala hapa pekee. Sisi tuna matatizo, tuna changamoto za maji, tuna changamoto za madawati kwenye mashule, walimu ni wachache, furniture namaanisha samani kwa ajili ya mashule, lakini pia nimeshasema maji, lakini pia masoko ya kahawa na masoko mengine mbalimbali ya mazao yetu ya kilimo, madawa katika mahospitali yetu. Tunahitaji mtu atakayezungumza habari hizo, lakini pia aliye tayari kwenda kutatua hizo changamoto. Sio swala la kuamka na kulala, sio swala la kulala na kuamka hapa mjini. Itatusaidia nini?